We, mattress, umeacha mattress.
Ah, madres nimeiacha tu hapa, acha nikaonayo.
Ungesahau mattress bwana. Endelea na Biblia. Unaona ungeacha mattress huku bwana.
Mazee jo ingeisare mazee jo ingesaulika aje bana.
Eh, bro, sasa mattress ndio hii. So sawa eh. Bye, mimi vile kitu naweza ambia muende salama. Mkienda mazishi muende salama, zike babako, usimpatie story mingi kama wazazi, usiwapatie story mingi. Sasa si mamako amebaki, usimpatie story mingi ya kumshtua. Si unaona bro, sasa already madhake ako na nini na stress, so usiende kumpatia story za kurogwa na nini na nini, juu hiyo tusha nini.
Ndio. Sawa.
So mi fare nitakuwekea kwa simu, nipatie dakika kidogo tu.
Eh.
Uliniambia ni Siaya, Siaya.
Nice, yeah. Eh.
Sasa mwende mzikane. Mimi yangu sina lingine tu, mimi nilikuwa naomba tu hiyo kitu itimie. Haya mambo mengine niachie, ndio nishughulikie huyo jamaa mwingine kama nitaweza kumuona eh.
Sawa sawa.
So bro, si bye bana.
Ai, hebu ngoja kidogo manze jo. Na mimi saidi yangu aje.
Aje sasa.
Mi manze jo, mimi simechekia siku tatu manze jo, mi nakufuata unanituma, umenitumia jo. Nakimbia. Unaona eh?
Leo uwe
Unirushe ka kitu manze jo ndugu yangu.
leo unaenda hata unataka aje?
Eh, nishughulikie manze jo. Eh, huwezi fanya hivyo.
Si tuliko cheki, unajua kuna mambo ingine.
Unajua hata mwanaume, hata mimi niko na mahitaji yangu.
Ha.
Unachekia time yote manze jo siku tatu. Sikatai yes tumemsaidia. Je, mimi nitasaidika aje ndugu yangu?
Sasa iko hivi. Sijakatana, nimekuelewa. Lakini I wish unaweza nielewa tu kidogo. Manake tulikuwa tunashikana kidogo tu.
Yaani mani ati unanibaia kiroma hapa hivi manze jo, nadhani ya manze jo ati eh.
Ah, mimi sijakuhesabia chakula. Hiyo ni kujitolea tu. Hata nimeona hiyo kitu imenikosa sana. Tulikuwa tunashikana mimi na wewe tumsaidie manzi. Si unaona mimi si ati ni kitu nadhukuma ama kulipisha.
Ah, lakini mimi bado saidi yangu bado unafaa kunicheki. Unacheki manze jo ndugu yangu.
Uwe si mtu angalia at least kitu. Okay, naelewa nini unafaa ku appreciate, lakini kama
Eh, unafaa kuangalia time yangu.
ingekuwa ni biashara niko nikusaidia, nilikuwa nasaidia, si biashara.
Nimetumia time, nimetumia time. Ningeenda place ingine, ningetengeneza do. Ningeenda job, ningetengeneza do. Sasa wewe, mimi nimekusaidia, umesaidia Gafu. Lakini mimi umeniacha hivyo nje. Mtu anatoa hata so tatu, hata so nne ama kipanchi hivi.
The best thing ile eh?
Taridhika tu, hata punch iko sawa, hata so tatu, unaona?
Sikatai juu hata nisipokuwa ni wewe singejua kwa madhake, lakini siuelewe, tuko tunashikana tumsaidie.
Unaona vile nimekusaidia mimi. Mimi nimekusaidia sana. Mimi hata hii story mimi ndo nimekaa nayo. Ndugu yangu, hii story nani alikaa nayo? Si ni mimi?
Wewe ulinionyesha mpaka kwa madha ya huyo nani, huyo demu mwenye alikuwa amenya.
Kazi hiyo mimi huyu bro angesaidika. Unafaa kuni appreciate hata kama tu ni kitu kidogo.
Na sasa kaa sina chapa, unataka nifanye namna gani?
Ai, fuliza, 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 fuliza.
Saa hii nimeishiwa. Manzee, sina kitu saa hii, sina kitu saa hii bro. Sina kitu saa hii.
Huwezi kosa ka kitu ndugu yangu.
Sina kitu bro.
Huwezi kosa ka kitu.
Sina kitu bro.
Ai, acha hizo, huwezi kosa, fuliza.
Hadi nielewe tu. Ukisikia nikisema nataka tu angalie na siku ati tusimame hapa tufanyishane hizo mahesabu.
Fuliza tu kwa leo.
Unaona hiyo chapa yenye umeona yote nimetumia. Hii mattress nimekupatia 2K.
Eh, sasa tena shindwa mimi,
Ngoja, ngoja. Wewe ndio nimetuma kwanza, unajua mahesabu yote.
si ndio?
Kiatu tulikuwa naye tukimnunulia pale kwa kinyozi.
Eh,
Nikabaki nikasema itununulie 12.
ndio.
Wewe ulikuwa hapo tu, mimi nimelipa kinyozi.
Lakini wacheki hizo spend zote manzee jo, mimi kwanza nifanyie hesabu gani kiongozi?
Ngoja, nilikuwa hapo nikimnunulia kia nini socks. Unajua haikuwa ni vile tu sasa umeanza kunileta juu na haikuwa ifike hapo. Sasa anataka kuuliza hivi, ule madhake dem. Unaona kuna chapa nilimwekea ndio at least atulie, na bado anagojea laptop na anagojea TG.
Eh, na DJ hiyo yote iko kwa mpango. Mimi ni venye tu nimekaa mtu kwa system nikasema hadi mimi nisotiwe, unaona? Jua hiyo time manzee jo hivi hivi.
Usione manzee kama nilikuwa nafanya hivyo ati
Manzee jo kuna nduma naenda mbio.
sikatai, lakini siuelewe mimi nilikuwa tu kama helper.
Eh?
Na hii pia chapa hata si ati nataka tu uelewe hii chapa hata si ati ilikuwa yangu. Ati ya kutoka kwa mfuko ati gogokoma. Nilikuwa nimesotiwa tu na msee akanitumia. Unaona?
Lakini unajua nasikiaga dila mkono huu peana ndo kubarikiwa.
Ndio hiyo sasa
Pengine ulikuwa umepeana ukabarikiwa na hiyo.
mimi sawa
Unacheki eh? Sasa mimi hufai kuniambia kwenye ilitoka. Mimi unafaa kuniambia.
appreciation nayo inakuanga hivi bro. Si ati sikukumbuki ati hapa nikienda nitasahau na wewe. Wewe kitu ya kuku appreciate ufai kudai by the way. Unafaa tu uende utulie, Uone kama mimi kichwa yangu naona chenye umenifanyia. Juu kweli naona kama si wewe huyo mama yake msichana huyo.
Ai, lakini haifai kuwa hivyo. Haifai kuwa hivyo kiongozi.
Wewe unataka nifanye namna gani bro?
Fanya tu kunarusha kitu utarusha. Hata kama ni kisoo tatu, mimi nitaridhika ndugu yangu.
Sasa nitakutolea wapi?
At least hata kwangu kunuke kitunguu, unaona?
Ile kitu moja nitakwambia. Unajua sitaki watu waone. Unajua sasa watu wameanza kuona kama tuna mpaka watu wanaona kama tunakosana kwa njia bana.
Eh, na hiyo story ndio sikuwa nataka. Na hiyo story ndio sikuwa nataka hadi.
Unajua sasa hata watu wakipita wanaona kama sasa tuko tunakosana.
Manze jo, na tulikuwa tunasaidiana. Sasa wewe si ucheze tu kaa wewe tuende hivi.
Fanya hivi, kuna kitu moja mimi nitakwambia. Kama mwanaume, kitu ya kwanza uelewe nilikuwa nasaidia. Kitu ya pili ujue kuna mtu uhai wake ulikuwa hatarini. Kitu ya tatu, nimekostiwa na si ati ni faida natafuta hapo. Unaona? Unaona? Kitu ya nne, hata we mwenyewe umeweza kusoma mambo ingine kuhusu mauchawi na nini na nini. Unaona? Ni kweli?
Hiyo story inakuaga, hiyo story ya uchawi inakuaga, unaona eh?
Ngoja. Haya. So ile kitu nataka mimi na wewe saa hii, ile kitu mimi nataka mimi na wewe ni ufanye hivi. Si uko na namba yangu?
Eh, niko na namba yako.
Si uko na namba yangu wewe? Ni mzuri sana mzee.
Eh,
Si uko na namba yangu? Ile namba nilikuwa nimekutumia pesa nayo,
eh, umeniagea tu guys.
hiyo namba ni yangu hiyo. Na bado ukiingia
Lakini unajua hadi hizi story za simu,
kwa simu tu, ukienda tu kwa simu nini, uingie tu kwa YouTube, nikwambie niko na channel.
unajua hizi story za simu zilikam za kudanganya wase.
Uende utafute Dr. Bumba, hiyo namba yangu inakuanga hapo, iko everywhere. Si ati tunaweza kuficha.
Na sikatai hiyo story yote sikatai. Unajua simu zilikam.
Sasa unaona mpaka watu sasa wameanza kusimama huku ni kama kuna mambo mbaya inaendelea.
Eh,
Eh? Eh? Nilikuwa naoneleaje?
manze jo bro nisakanyie ka kitu manze jo. Mimi manze jo, kwani unataka nilale njaa? Hadi jana hadi juzi.
Unajua mazee, hata najaribu sitaki kuturn face sababu hata nimeanza kukasirika, watu wasione kama tunapigana hapa juu. Ni kama unanilazimisha.
Wewe no tena mundu wakuragia kuma ira.
Nani huyo? Sawa sawa, nitakuona uko wapi? Wapi hapo? Sawa sawa, nitakuangalia hapo. Unaona sasa?
Haufai kukasirika juu hadi mimi si ati nikukasirika nimekasirika, unaona? Unafaa tu kunitafutia tu kitu at least. Kitu tu kidogo, mimi sijakuitisha tu dawa ama mia nini ama mia nini, unaona? Sakanyia tu kitu kidogo hadi mimi ni feel tu niko tu sawa. Yaani hiyo story yote kila mtu amesaidika tu, mimi tu ndo nimetoka tu nje.
Unajua sasa hii story hata vile tumeanza kuongea hii lugha tu, naona kama tunaendelea kukosana na ifai. Naona unielewe ufanye hivi bro, tafadhali uende utulie, unipatie masaa kidogo. Hiyo namba ni yangu na mimi niko na yako yenye nimekutumia nayo pesa. Niende nikuwekee pesa hiyo 300 nikutafutie, na si ati niko nayo, ni kukopa bro.
Kwa hivyo kuna mahali unaweza enda utoe hiyo do.
Okay, unaweza ona ukipiga masimu ukiangalia angalia tu. Unajua mimi sitakangi kubaki na kitu ambayo inaniumiza roho, kwa sababu hiyo maneno unaniambia inanikera, so I feel like nimekuumiza, but I thought unanielewa, tunashirikiana tuweze kusaidia huyu jamaa. Unaona? So vile umeanza kuongea sana, nimeona sasa ni kama huko unaelewa tunamsaidia. Na mimi nakwambia si ati niko biashara ati ni kuna kitu nafaidika nayo. And then nakwambia mimi ati hata si Japan nilikuwa nazo. Ni mtu tu na yeye alini appreciate na Japan nikaona nilisaidia huyu jamaa. Hata hiyo Japan nakwambia ninashinda nikisema sijaikunywa hadi kasoda.
Sasa unataka kusema uko nje? Uko out. Yaani in short uko out.
Wacha nifanye hivi. Tusizidi na hii maongeo ya kufanya kama tunaweza kosana, tuelewane tu.
Watu wakosanage, watu wanasikizanaga.
Hapana. Wewe fanye hivi, mwende na huyu Muriu, mbebe hivi. Unipatie tu time kidogo, nitakusote. Director, twende nyumbani. Twende tupande gari pale.
Ah, twende.
Lakini hiyo story si ati umesahau eh?
Ah.
None.